Masanja Television, we do gospel.
Haya, watumishi wa Mungu wote mahali hapa. Haleluya. Wewe mgeni uliokuja kwa mara ya kwanza Mito ya Baraka, tunajisikia vizuri kuabudu pamoja na wewe, lakini tunajua tuna maelfu ya watu wanatufuatilia kupitia Mito ya Baraka TV, wengine kupitia Masanja TV ambazo zinaangaliwa online kutoka YouTube, na kama ambavyo unajua watu wengi wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali. So tunawashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia ibada zetu. Hebu mwambie jirani yako ni wakati wa neno la Mungu. Hebu tusome neno la Mungu. Fungua kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12, tusome kuanzia mstari wa kwanza. The book of Acts chapter number 12, and we're going to begin in the verse number 1. Tunataka kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa inawapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5 Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Tuombe. Baba Mtakatifu, libariki neno hili, kupitia neno hili bariki kanisa lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja anisaidie kusema amen. Inawezekana umefungwa kwenye gereza sijui la ulevi, sijui umefungwa kwenye gereza la magonjwa. Hayo magereza yote yaliyokushikilia, ninakwambia liko neno mahali hapa linaenda kukuchomoa katika magereza ulionayo, nawe unakuwa huru katika jina la Yesu. Nataka nikwambie neno hili, utakapotoka gerezani, mguse jirani yako mwambie jifunze kujiongeza. Haleluya. Wewe naomba umetoka kwenye gereza alafu narudi unakaa, ameshanitoa, naomba juisi. Haleluya. Na ukiendelea na hayo maandiko, Biblia inasema pale ambapo Petro aliingia nyumbani kwa kina Yohana Marko, alipoingia baada ya kuondoka wanajeshi wa Herode wakatia timu. Uliza wangemkuta kingetokea nini? Haleluya. Kingetokea nini? Bwana amekusaidia, umetoka katika gereza ambalo lilikuwa limekufunga. Ukiinuka kwenye hilo gereza umetoka mara wane, kaa mkao wa tofauti na hilo gereza, kwa sababu litaendelea kukunyatia, linakuhitaji tena. Kumbuka Herode amekasirika, Petro ameyeyuka, wanaanza kumsaka, wameenda pale hayupo. Herode akasema subiri kwanza, kabla ya kumtafuta Petro niitieni waliokuwa zamu siku ya tukio. Haleluya. Mguse jirani yako mwambie ni hatari kuwa kinyume na mtu wa Mungu. Haleluya. Askari wote waliokuwa on duty siku ambayo Petro alitolewa gerezani, wote wakapigwa kidamu wote. Ni hatari. Unazuia kazi ya Mungu, hatari kwa afya yako. Baada ya wale watu kufa, Herode bado anaendelea kumsaka Petro.
Sijui nanena na watu wangapi, lakini Jehova akisema ndio, hakuna takataka itakayokataa. Akikuinua hakuna wa kukushusha, akikubariki hakuna wa kukulaani. Nikipata mtu amshangilie Yesu mahali hapa, mpigie makofi na vigelegele somebody. Sema
Masanja Television, we do gospel.